Asalamu alaikum ndugu zangu, kaka zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu. Leo ni jioni tena nyingine, niko na nafasi ya kuwa nanyi. Na leo nitaenda kuongea kuhusu jini anaitwa Bune. Bune ni jini ambayo yuko katika orodha ya 26 katika wale majini wakuu wa Goetia Demons. Na Bune anahusika na upande wa fedha. Anahusika na upande wa mali, upande wa utajiri. Kwa hivyo kama utakuwa una shughuli yako ambayo unataka, kwa mfano upande wa kazi, upande wa biashara, huu ni jini mzuri sana Bune wa kumuita. Na wakati wake mzuri wa kumuita ni wakati wa kuanzia saa 8 ya usiku mpaka saa 12 asubuhi, hapo unaweza kumuita. Na wakati unapomuita, ukiwa na bahati ya kuwa aweze kukutokezea, huwa anatokezea akiongea na sauti ya juu sana. Na mara nyingi huwa anatokezea kama dragon. Anajitokeza kama dragon akiwa na vichwa vitatu. Na Bune anaongoza kikosi cha majini 30, yani yuko na 30 legions demons chini yake ambao anawatumia na kuwa command. Na anapeana utajiri na anakupa hekima, anakupa elimu ya kujijua na kukua katika experience na hekima. Sasa vitu vinavyotakiwa kuwa navyo wakati unataka kumuita Bune, unatakiwa uwe na mshumaa wako, uwe na incense. Incense ni udi. Alafu kwa wale ambao mtakuwa pengine ndio mara yenu ya kwanza ya kumuita jini huyu, inatakiwa muwe na chumvi, alafu unatakiwa uwe na sigil. Sigil hii ni alama ambayo kila jini huwa na alama yake. Wana alama tofauti tofauti. Alafu uwe kwenye chumba cha giza. Na wakati utakuwa unataka kumuita, inatakiwa uweze kukaa chini. Utakaa chini pole pole. Alafu uwe tayari umetayarisha unataka kumwambia nini. Umetayarisha kama kwa mfano unataka kumuita kwa upande wa kazi, ama unataka umuite ni biashara, yani umejipanga tayari. Ndio hata zile ukianza kumuita unajua utamwambia nini. Sasa ukishachukua mshumaa wako unawaka polepole, alafu umekaa chini na wewe unaangalia ile sigil. Sigil nimekwambia, nimesema ni ile alama ya kila jini iko na alama yake. Sasa unakaa hapo chini alafu utamuita, na wakati unamuita utamwambia kwanza utaka aje akujoin katika hiyo shughuli ambayo unamuitia. Na utamwambia unataka akupatie kitu fulani fulani, utataja zile vitu ambavyo unataka akupatie, kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye kazi, unatafuta kazi, ama kama tu unataka pesa katika njia yoyote, wala unataka scholarship, yani huyu anahusika na mambo ya fedha. Na utamweleza pia sababu ya kuwa kwa nini unataka huo msaada. Na mara mingi huwa wanapenda ukiwaita wakikupatia msaada, unasema pengine mimi ukinitimizia matakwa yangu nitakuzungumzia kuhusu kwenye social media, ama nitakupatia wakati wangu. Wanapenda sana yani attention. Na ukimaliza yatakana unawashukuru, unapeana shukrani yako, unawashukuru, unawaambia okay, asante hivi na hivi na hivi, alafu unafunga hiyo shughuli yako. Sasa kama kutakuwa kuna maswali katika hino shughuli, naomba mniulize. Na huyu Bune sigil yake unaweza ipata kwenye Google, na unatakiwa unaiprint, ama kwa wale ambao mko wazuri mnajua kuchora, pia mnatakiwa muichore kabla mjaanza hino shughuli. Kwa hivyo natumai mmenielewa, na kama kutakuwa kuna maswali jamani, pia naomba mniulize. Kama kutakuwa na critics naomba mniulize, na pia msisahau kusubscribe katika ino channel yangu. Kwa hivyo ni hayo, shukran, jioni njema, asanteni.